أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين المبدئ المعيد لا يقع في ملكه إلا ما يشاء ويريد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله عليه وسلامه. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah mtukufu ametuneemesha neema nyingi sana, na ikiwa neema hizo tutazihesabu basi hatutoweza kuzimaliza kwa wingi wake. Na yeye mwenyewe Allah mtukufu ametukumbusha jambo ndani ya Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru kwa neema zangu ambazo nimekuneemesheni basi hakika mimi nitakuzidishieni. Basi ikiwa mmoja wetu kati yetu anataka baraka, na sote alhamdulillah tunataka baraka katika mali zetu, tunataka baraka katika familia zetu, basi ni wajibu kumshukuru Allahu jalla jalalu kwa neema zake ambazo ametupa, ambazo neema hizo laiti kwamba tukianza kuzihesabu moja, mbili, tatu, tutakesha, tutamaliza miaka, hatutoweza kuzimaliza neema hizo. Na kumshukuru Allahu jalla jalalu kuliko kuwa vizuri kabisa, kuliko kuwa kukubwa kabisa, ni kwa kufanya matendo yaliokuwa mazuri. Huko ndio kumshukuru Allahu jalla jalalu kwa neema zake ambazo ametuneemesha, ndiko kumshukuru Allah mtukufu kuliko kuwa kukubwa kabisa. Kule kusema alhamdulillahi rabbil alamin ni shukrani ndogo sana, lakini pale ambapo Allahu jalla jalalu amekuamrisha akuone ukawepo, na pale ambapo Allahu jalla jalalu amekataza usiwepo ukawa haupo, basi huko ndiko kumshukuru Allahu jalla jalalu kwa neema hizi ambazo ametupa. Na neema kubwa kabisa ni neema ya dini hii, dini hii adhim kabisa, dini bora mbele ya Mwenyezi Mungu, na mwenye kufuata dini nyingine tofauti na dini ya Uislamu basi amekula hasara. Naomba Allahu jalla jalalu awaongoe wote waingie katika Uislamu. Leo hii alhamdulillah rabbil alamin, Uislamu umekuwa ni neema kwetu sisi. Uislamu umetufanya sisi kuwa ni wapya. Uislamu umetufanya sisi kuwa ni wapya. Uislamu umetukutanisha mataifa na mataifa, makabila na makabila, tukawa ni umma mmoja. Alhamdulillah rabbil alamin kwa neema hii kubwa kabisa, neema ya Uislamu. Laiti kwamba mtu anamiliki kila kitu hapa duniani lakini akakosa neema hii ya Uislamu, basi mtu huyu atakuwa amekula hasara kubwa kabisa. Kwa hiyo mimi na wewe yatupasa kumshukuru Allahu jalla jalalu kwa neema hii ya Uislamu, na kumshukuru kwetu Allahu jalla jalalu kwa neema hii ya Uislamu ni kufuata mafundisho ya Qur'an pamoja na mafundisho ya kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allahu jalla jalalu katukumbusha jambo ndani ya Qur'ani, anatuambia ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, hakika tumekuumbeni kutokana na mwanamke na mwanaume, kisha tukakujalieni mataifa, makabila na matabaka mbalimbali, lengo kubwa mpate kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, na mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu ni mcha Mungu. Hivyo basi ndugu zangu katika imani, mimi jina langu naitwa Ammar bin Khalid bin Nasr Rawahi, ni mzaliwa wa Kahama, wilaya Kahama, mkoani Shinyanga. Na leo alhamdulillah rabbil alamin nina furaha kubwa kabisa kuwa ndani ya Masjid Ammar bin Yasir. Allah mtukufu atufanye tuwe miongoni mwa wale waja wema waliofaulu katika rehma zake yeye, na yale ambayo waliyaishi iwe ni nyendo katika maisha yetu. Ndugu zangu katika imani, Kisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, je, nikufahamisheni jambo ambalo mtalifanya mtapendana, mapenzi baina yenu yatazidi? Masahaba walikuwa na hamu kubwa sana ya kujua, wakasema naam, tufahamishe jambo ambalo tutalifanya tutapendana. Mtume akasema, afshu salam bainakum, toleaneni salam baina yenu, kwani kule kutoleana salamu baina yenu kutazidisha mapenzi baina yenu, mapenzi ambayo yalikuwa kama ni moja itaongezeka kuwa mbili. Hivyo basi nami nataka mapenzi baina yetu yazidi, tuzidi kupendana, tuzidi kuhurumiana, tuzidi kusaidizana, kwa sababu imani zetu hazitokamilika mpaka pale ambapo tutakapopendeleana kama vile ambavyo tunavyozipendelea nafsi zetu. Basi nakuamkieni kwa maamkizi yaliokuwa mema, maamkizi ya watu wa peponi, maamkizi yenye kheri nyingi sana ndani yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika imani, Allahu jalla jalalu hajapata kutuamrisha jambo lilokuwa bora kabisa, jambo adhim kabisa kama jambo hili la sisi kuamrishana yalokuwa mema na kukatazana yalokuwa maovu, ambalo jambo hili limeufanya umma huu kuwa ni umma bora kabisa kuliko umma mwingine. Na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakumbusha ya kuwa mwenye kuona watu wameghafirika akaona baya, basi azuie kwa ulimi wake, yani aseme maneno mazuri kuwakumbusha wale ambao wamejisahau, na ikiwa atashindwa basi atumie mkono wake kuzuia, na ikiwa atashindwa basi achukie yale ambayo watu wameghafilika kuyafanya, akawatoa katika njia yake yeye Allahu jalla jalalu, fadhalika adhafu iman. Na kule kuchukia ukashindwa kukumbushana, hakika huko kutakuwa ni udhaifu wa imani. Ndugu zangu katika imani, jambo hili la kukumbushana yalikuwa mema na kukatazana yalikuwa maovu ni wajibu kwa kila mmoja wetu, si shekhe si nani yoyote yule. Ukipata fursa ya kumkumbusha mwenzako basi mkumbushe, utakuwa miongoni mwa wale ambao wametekeleza ibada kubwa kabisa ya kuamrishana yalikuwa mema na kukatazana yalikuwa maovu. Ndugu zangu katika imani, sisi binadamu ni wenye kujisahau, na mbora ule ambaye anasahau ni yule ambaye atakayekumbushwa umesahau wapi, kisha akakumbuka wapi nimesahau, na akarudi katika mstari ambao umenyoka. Ndugu zangu katika imani, leo nataka tukumbushane jambo moja adhim kabisa, jambo ambalo litatufanya sisi kufahamu mengi, na jambo hili linagusa moja kwa moja maisha yetu ya kila siku, na jambo ambalo nimelipanga leo kuikumbusha nafsi yangu pamoja na kukumbusheni ndugu zangu katika imani ni la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua yalofichikana isipokuwa yeye Allahu jalla jalalu. Hakuna anayejua ya siri, hakuna anayejua yale ambayo yamefichikana katika mipango yake yeye Allahu jalla jalalu isipokuwa yeye Allahu mtukufu. Ndugu zangu katika imani, Allah mtukufu ametukumbusha jambo ndani ya Qur'ani. Anasema wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, hakika yeye Mwenyezi Mungu jalla jalalu, yeye kwake yeye ndiyo ziko funguo za mambo yale ambayo yamefichikana, na hakuna anayejua hayo mambo ambayo yamefichikana isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lam ma fil barri wal bahr, na yeye Mwenyezi Mungu jalla jalalu anayajua yaliyopo baharini, yaliyopo ardhini. Allah mtukufu yeye ndiye anayeyajua. Ndugu zangu katika imani, imani ya muumini, imani ambayo imekamilika kikweli kweli, basi muumini anatakiwa aamini ya kuwa hakuna yeyote katika haya maisha anayafahamu mambo haya ambayo yamefichikana isipokuwa yeye Allahu jalla jalalu. Hali kadhalika Allahu jalla jalalu ametukumbusha jambo pia ndani ya Qur'ani kuhusiana na jambo hili, anasema inna Allaha indahu ilmu as-sa'a, hakika yeye Allahu jalla jalalu kwake yeye ndio anayejua elimu ya kiyama. Wa yunazzilu al-ghaith, na yeye ndiye ambaye anayeteremsha mvua. Wa ya'lam ma fil arham, na anajua yaliyomo ndani ya matumbo. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir.
Na nafsi ya binadamu haijui itachuma nini kesho, na nafsi ya binadamu haijui itafia katika ardhi gani. Hakika yeye Allah mtukufu, hakika yeye Allahu jalla jalalu, yeye ndiye mwenye habari, yeye pia ndiye mjuzi. Ndugu zangu katika imani, nataka nitoe kisa ambacho kitatufanya sisi tukumbuke ya kuwa hakuna anayejua mambo yaliyofichikana isipokuwa yeye Allahu jalla jalalu. Katika sehemu moja kulikuwa na vijana 10. Vijana wale walipanga safari kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Ilikuwa ni season ya mvua kali sana. Vijana wale wakajiandaa vizuri kwa ajili sasa ya kufanya safari kutoka one seat kwenda katika mji mwingine. Basi wakaanza safari, wakapanda basi. Wamekwenda, mvua ikaanza kunyesha sana. Mvua imenyesha, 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 ikafika point radi zikaanza kupiga katika bodi ya basi. Radi zikaanza kupiga sana. Wale waliomo ndani ya basi lile, katika wale vijana 10, wakasema la, humo ndani ya basi hili yumo mmoja wetu ambaye anatakiwa kufa leo, lakini kutokana sasa tumo sote, hizi radi zinashindwa kulipiga basi hili vizuri, basi basi hili tunaomba lisimame. Basi baada ya kuongea maneno kama yale, wakasimamisha lile basi. Lengo ni nini? Wampate yule ambaye siku ile amepangiwa kufa. Wao mawazo anatakiwa afe katika siku ile. Basi wakasimamisha basi lile. Baada ya kusimamisha basi lile, wakasema sote tushuke chini. Wote wakashuka chini. Kulikuwa na mti pembeni kidogo ya barabara, huku mvua ikinyesha. Wakasema mmoja kati yetu, kila mmoja kati yetu sisi ataanza kutoka hapa katika basi, ataenda katika pointi ile pale. Ikiwa atakwenda pale na atarudi hapa katika basi, basi huyo yeye hajapangiwa kufa kwa siku hiyo. Basi akaanza wa kwanza, akaenda katika ule mti, akashika mti, akarudi, hakupigwa na radi. Akaenda wa pili vile vile, akaenda watatu vile vile, mpaka walipoenda akafika 9. Walipofika 9 akabakia mmoja. Wote wamerudi salama katika basi. Wale 9 wote wakasema mawazo yao wote, huyu aliyebaki mmoja ndiyo leo anatakiwa afe. Na yule mmoja baada ya kuona vile akasema, do, leo mimi naondoka. Na wenzake akamwambia, leo utakwenda pale. Jamaa akakataa, akasema hapana, siwezi kwenda, siwezi kwenda. Sote tunafahamu hatari ile pale mbele, unajua kabisa kile kitu kitaniathiri, kitanifanyia effect mbaya, lazima ujizuie kwenda. Basi jamaa akajizuia, akasema mimi siwezi kwenda. Wakamsukuma, wakamsukuma, jamaa akasema la, basi nitakwenda. Anafika tu kwenye mti, radi ikapiga kwenye basi, wale 9 wote wakafa. Yule mmoja kumbe ndo alitakiwa awe hai, wale 9 ndo walitakiwa wafe. Angalia nini? Hakuna anayejua yalofichikana isipokuwa yeye Allahu jalla jalalu. Wao 9 walijua ya kuwa baada ya kwenda katika ile pointi kushika na kurudi, wakajua wao ndo watakuwa salama. Kumbe yule mmoja aliyekuwa na hofu, alikuwa akiogopa, akijua ya kuwa atakufa baada ya kwenda pale, kumbe yeye ndiye alitakiwa awe hai na wale 9 ndio walitakiwa wafe. Hakika hakuna anayejua yalofichikana isipokuwa Mwenyezi Mungu. Waja wa Allah, katika mambo ambayo yamefichikana ni kifo. Allahu jalla jalalu ametukumbusha kuwa nafsi haijui ardhi gani itafia, time gani nafsi itakufa. Hii ni siri yake yeye Allahu jalla jalalu. Ni katika mambo ambayo yamefichikana, hakuna anayejua. Wangapi katika ndugu zetu tulikuwa nao usiku wakaenda wakalala, asubuhi wakaamka, asubuhi ikakutikana hali ya kuwa wao ni maiti. Nimefika hapa Oman nikasikia habari ya kuwa kuna kijana mmoja ambaye alikuwa akijiandaa kwenda harusini Mombasa kwa ajili ya kuoa. Ni mzima wa afya, imara, strong, lakini kaenda kulala tu, asubuhi taarifa zinatoka kuwa fulani kafariki. Nani aliyejua? Hakuna aliyejua. Alipanga mipango yake vizuri kwamba leo mimi baada ya siku kadhaa nitakwenda sehemu fulani, nitafanya mambo yangu. Hakuna aliyejua. Lakini kalala, asubuhi taarifa zinakuja fulani katutoka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kifo ni miongoni mwa mambo ambayo yaliyofichikana, hatuyajui.
Na kifo ishi uishivyo miaka 200, miaka 300, lakini tambua ipo siku utafunikwa na udongo. Allahu jalla jalalu ametukumbusha ndani ya Qur'ani katika suratul Jumu'ah, anatuambia qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, sema yale mauti ambayo mnayakimbia mnaona kama hayatowapata, fa innahu mulaqikum, hayo mauti yatakupateni. Mfanye mfanyavyo, mruke mrukavyo, hayo mauti yatakupateni. Kisha baada ya mauti nini? Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada, kisha mtarudi kwa yeye Allahu jalla jalalu ambaye ni mjuzi wa mambo ambayo yako wazi na mambo ambayo yamefichikana, kisha atakulipeni kwa yale ambayo mlikuwa mkiyafanya. Ikiwa umetenda kheri, basi utalipwa kheri. Ikiwa umetenda shari, basi utalipwa kile ambacho umekifanya. Hakika Mwenyezi Mungu hatomdhulumu kwa yoyote katika kumlipa ujira wake. Ndugu yangu katika imani, kama tumejifunza ya kuwa kifo ni miongoni mwa mambo ambayo yamefichikana, nini tufanye? Tujiandae. Na maandalizi yaliokuwa bora ni nini? Attaqwa, ni ucha Mungu. Na ucha Mungu faida yake ni nini? Inna lilmuttaqina mafaza, wamchao Allahu jalla jalalu wamefaulu katika rehma zake yeye Allahu jalla jalalu. Na sote alhamdulillahi rabbil alamin tunataka kuwa miongoni mwa wale ambao wamefaulu katika rehma zake yeye Allahu jalla jalalu. Na muomba Allah mtukufu atujalie mwisho uliokuwa mwema, na wale ambao wametangulia mbele haki katika ndugu zetu, katika jamaa zetu, basi Allahu jalla jalalu awasamih makosa yao na ajalie makaburi yao yao ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Ndugu zangu katika imani, nimesema ya kuwa maandalizi yaliokuwa bora kabisa ni ucha Mungu. Ikiwa hana ucha Mungu mtu na ameondoka katika hii dunia, hana swala, hana zaka, hana ibada aina yoyote ile, basi atakuwa minal khasirin. Mwenyezi Mungu atuepushe kuwa miongoni mwa wale ambao wamekula hasara. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sisi sote hatufahamu wapi tutakufa, lini tutakufa, lakini tunamwomba Allahu jalla jalalu atujalie tuishi katika toa yake, pale ambapo ametuamrisha tuwepo, pale ambapo ametukataza basi atukose, ili tuwe miongoni katika wale ambao wamefaulu. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na masahaba zake juu ya swala zima la hawa makuhani ambao wanafanya kama vile kutabiri mambo ya mbele, kwamba kusema kitatokea kitu fulani, wewe utafilisika, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi. Masahaba akamuuliza juu ya swala hili, hawa jamaa wanatabiri mambo mbalimbali, vipi kuhusiana na hawa? Kwa sababu ukiangalia ndugu zangu katika imani, wengi baadhi ya Waislamu wameghafilika, wengi wao wameghafilika. Akipatwa na problem kidogo atakwenda kuangalia fulani, vipi kesho yangu itakuwa. Hakuna anayejua kesho yako isipokuwa Mwenyezi Mungu. Basi masahaba wakamuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi kuhusiana hawa jamaa ambao wanafanya wao kama wanajua yalofichikana? Jibu la Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni nini? Laisa bishaiin, hawana chochote isipokuwa ni uongo, kuwahadaa watu, kuwapoteza watu. Na ni kweli, ukisikia kwa mfano kule Shinyanga ambapo ninakotoka sisi, alhamdulillah rabbil alamin, sisi tuna neema kuzungukwa na dhahabu, tuna neema ya kuzungukwa na dhahabu. Wale wachimbaji wa madini kabla ya kwenda kuchimba, kwanza wanakwenda kwa mtaalamu, wanaangalia vipi tuchimbe sehemu fulani tutakuwa na madini, vipi kesho tutakuwa hivi. Basi hao ambao wanawadanganya watu, basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa nasaha, anatuambia kuwa laisa bishaiin, hawana chochote isipokuwa habari zao ni za uongo. Naomba Allahu jalla jalalu atufanye tuwe ni watulivu wa nafsi pale ambapo tunapohitajia au tunapokutwa na matatizo mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, katika yale ambayo yamefichikana katika maisha yetu ni matatizo ambayo yanatupata katika maisha yetu. Leo alhamdulillah rabbil alamin, uweza ukawa na furaha kubwa, lakini usijue kesho kama utakuwa na furaha au utakuwa na huzuni. Hivyo katika yale ambayo yamefichikana katika maisha yetu ni matatizo ambayo yanayotupata.
Hakuna mtu ambaye anayejua kwamba nitapata tatizo fulani. Matatizo yanakuja ni kama mitihani yake yeye Allahu jalla jalaluhu, na katupa ahadi kuwa nitakujaribuni, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju', nitakujaribuni kwa majaribu mbalimbali, njaa, nitakuondoleni watu, nafsi, jamaa zenu, matunda na mali. Leo wangapi katika jamaa zetu walikuwa na mali, mali zao hazipo tena. Leo wangapi katika jamaa zetu walikuwa na afya imara, afya zao leo hazipo tena, wanaumwa. Allahu jalla jalalu awape shifa. Leo wangapi katika jamaa zetu walikuwa na neema nyingi, lakini mitihani ya Mwenyezi Mungu imewakumba, lakini hawakujua kama ile mitihani itawafika. Basi katika maisha yetu haya kila siku tutambue ya kuwa mitihani pia ni sehemu ya siri ya Mwenyezi Mungu. Lini utajaribiwa ni siri yake yeye Allahu jalla jalalu. Hivyo basi, kwa muumini wa kweli kabisa anatakiwa ajiweke tayari na atambue ya kuwa ile mitihani ambayo inayompata basi ni kwa idhini yake yeye Allahu jalla jalalu, na asitegemee kumlaumu mwingine akaingia katika kumkufuru yeye Allahu jalla jalalu. Allah mtukufu katukumbusha jambo ndani ya Qur'ani, anasema qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allahu jalla jalalu ametupa nasaha, anasema sema, halitupati jambo, halitusibi jambo katika maisha yetu isipokuwa yeye Allahu jalla jalalu ametaka. Yale matatizo ambayo yamekupata katika maisha yako, ulikuwa na furaha ukapatwa na matatizo, tambua ya kuwa yale matatizo yaliyokukuta, imani yako ili iwe kamili, imani yako ili iwe imara, basi tambua ya kuwa yale matatizo yaliyokupata basi ameyapanga Allahu jalla jalalu yakupate. Usije ukapata tatizo, problem labda kazini, labda katika familia, labda sehemu yoyote ile, ukaanza kumlaumu mwingine, wewe umesababisha, wewe umesababisha. La, imani yako ili iwe imara, tambua ya kuwa yale matatizo ambayo yanakupata katika maisha yako, basi Allahu jalla jalalu yeye ndiye ameandika yakupate. Na kwa Allahu jalla jalalu basi wamtegemee wale ambao wenye kuamini. Umepatwa na matatizo, na matatizo ni sehemu ya maisha yetu. Hakuna binadamu katika maisha yake ambaye hana matatizo. Kila mmoja ana problem zake, na hakujua kama atapata problem, ila ni mpango yake yeye Allahu jalla jalalu. Basi atambue cha kwanza yale matatizo yaliyomkuta, basi Allahu jalla jalalu yeye ndiye amepanga yamkute, si mtu mwingine, na asije akamlaumu yeyote yule. Basi na kwa Allahu jalla jalalu wamtegemee wale ambao ni waumini. Ndugu zangu katika imani, unapopatwa na matatizo mtegemee Mwenyezi Mungu, kwani kule kumtegemea kwako Mwenyezi Mungu kutakuleta karibu kabisa na yeye. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wanamtegemea yeye, na mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi anamtosheleza yeye mwenyewe. Tunapata funzo hapa kubwa. Tulikuwa hatufahamu ya kuwa problem zitatukuta katika maisha yetu, lakini ushapatwa na problem tayari, ushapatwa na matatizo tayari. Usimlaumu yeyote yule kama kasababisha. Sema haya matatizo Mwenyezi Mungu kapanga yanikute, haya matatizo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kapanga yanikute, na yeye tumtegemee. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu atakupenda na utakuwa karibu yake. Kati yetu hapa nani ambaye asiyependa kupendwa na Allahu Jalla Jalalu? Sote tunapenda Allah mtukufu atupende, baraka zake ziwe katika maisha yetu, katika familia zetu, katika mali zetu, katika afya zetu. Njia ni nini? Ukipatwa na tatizo, njia ya kwanza mtegemee Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Yeye ndiye atakufungulia njia ambayo wewe hukutegemea. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katukumbusha jambo.
Jambo ambalo ni muhimu sana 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 katika maisha yetu, hasa katika haya matatizo ambayo tunakumbana nayo kila siku katika maisha yetu, ima matatizo ya familia, ima matatizo kazini, popote pale ambapo unapopatwa na tatizo, basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katukumbusha jambo, anasema wa'lam anna ma asabak lam yakun yukhti'aka wama akhta'aka lam yakun liyusibak. Mtume anasema tambua ya kuwa lile ambalo limekupata katika matatizo basi lilikuwa lisikukose. Kule kufilisika kwako, kule kuondokewa na vipenzi vyako, ulikuwa ukiwapenda, ulikuwa na mtoto, ulikuwa na mke, ulikuwa na baba, ulikuwa na shangazi, kule kuondoka kwa shangazi yako, kule kuondoka kwa mzazi wako, kule kufilisika kwako, kule kupata problem kazini, kule kufanyiwa fitna, basi tambua ya kuwa kulikuwa kusikukose kukufika kwa yale matatizo, lazima yakufike. Na yale ambayo yamekupata yamekukosa katika maisha yako, si kwa ujanja wako, bali tambua ya kuwa yalikuwa yasikufika yale ambayo yamekukosa. Kikubwa ni nini? Mshukuru Mwenyezi Mungu kuwa yamekukosa. Kabla sijaendelea mbele, nataka nizungumzie kisa ambacho kimetokea katika maisha yetu sisi wenyewe. Alhamdulillah Rabbil Alamin, mwaka huu 2022 tumebahatika kumaliza form 6 vijana takriban 150 katika shule ambayo nilikuwa nikisoma. Na baada ya kumaliza form 6 tunakwenda mujibu wa sheria jeshini kwa ajili ya kujifunza ukakamavu, kwa ajili ya kujiandaa kuingia university. Mimi ni miongoni mwa wale ambao tulipata fursa ya kwenda kujiunga katika jeshi, lakini kutokana na sababu nje ya uwezo wangu nikashindwa kwenda kujiunga. Nilipangiwa kambi moja iko baina ya Kongo na Tanzania, inaitwa Mtabila JKT. Lakini pia katika wale wenzetu wa darasani ambao tulikuwa tukisoma nao, na alhamdulillah rabbil alamin, matokeo yamekuja, result tumefaulu vizuri kabisa, wakapata fursa na wao wakaenda jeshini. Lengo ni nini? Kuongeza maarifa. Mmoja katika wanafunzi wenzetu ambaye alifaulu vizuri kabisa, wazazi wake wanamtegemea, wazazi wake wanampenda, wazazi wake wanasema sasa alhamdulillah rabbil alamin, mwanetu kamaliza form 6, anakwenda jeshini, arudi sasa aende university achukue degree yake aje atusaidie sisi wazazi wake. Kijana yule kaenda, mategemeo yake aende kule apate certificate nzuri, arudi ajiunge university awasaidie wazazi wake, na wazazi wake ni tegemeo kubwa mtoto wao. Amefika kule amepata problem ya afya kutokana na mazoezi makali, mtoto yule akafariki. Ni mwezi mmoja tu kuelekea university. Wazazi alhamdulillah wamejipanga vizuri kwa ajili ya mwanao, washa apply mpaka vyuo, aende chuo gani washa apply. Lakini wanakuja kusikia habari ya kuwa mtoto wao tayari amefariki. Hawakujua kwamba mwanetu anakwenda kule hatorudi. Vaa uhusika vipi inavyoumiza moyoni. Basi tambua ya kuwa hata kama umepata tatizo kubwa kama hili, basi tatizo kama hili lilikuwa lisikukose katika maisha yako, bali likupate. Na yale ambayo yamekukosa basi yalikuwa yasikupate na yakukose. Namwomba Allahu jalla jalaluhu kwa neema zake na baraka zake atujalie, atukinge na yale ambayo yataumiza nafsi zetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa nasaha, anasema inna likulli shay'in haqiqa, kila kitu kina ukweli wake, kila kitu kina ubora wake. Bidhaa yoyote ina quality yake. Ili iwe bidhaa kuna standardi zake ambazo zile mamlaka ambazo zinapima, basi nasema bidhaa hii ili iwe quality basi inatakiwa iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa nasaha, anasema kila kitu kina ukweli wake, Kila kitu kina ubora wake, kila kitu kina standardi zake. Ili kifikie kitu fulani lazima kiwe kitu fulani. Ili kifikie kitu fulani lazima kiwe na material fulani. Basi Mtume katupa nasaha, anasema wama balagha abdun haqiqata al-iman, na mja hatofikia ule ubora wa imani. Sisi waumini hatutofikia ule ubora wa imani, imani zetu zikawa imara, imani zetu zikawa strong kabisa, hata mpaka tufanye nini? Anasema hatta ya'lamu ma asabahu lam yakun yukhti'ahu, mpaka atambue ya kuwa yale ambayo yamempata katika maisha yake basi yalikuwa yasimkose na yampate. Ulikuwa na kazi nzuri, unalipwa mshahara mzuri, lakini ikatokea problem ukafukuzwa kazini, hata kama ulikuwa huna kosa, isiwe ni sababu ya wewe kumkufuru Mwenyezi Mungu ukatoka katika njia iliyonyooka. Tambua ya kuwa yale matatizo umeyapata kazini yalikuwa asikukose bali yakupate. Ulikuwa na familia nzuri, familia yenye furaha, familia yenye upendo, lakini ikapita fitna, familia ikaharibika, ikasambaratika. Usimlaumu mtu, isiwe ni sababu ya wewe ukashirikiana na watu, fulani yule ndo fitna, la, fulani yule ndo kasababisha. Hapana, mtegemee Mwenyezi Mungu, kisha tambua ya kuwa ile problem ambayo imekupata ilikuwa isikukose. Ulikuwa na familia, mmoja katika familia akachukuliwa, inaumiza. Ulikuwa na kipenzi chako, leo hii hayupo, yuko chini ya udongo. Allah mtukufu awarehemu vipenzi vyetu. Basi tambua ya kuwa kule kuondoka kwake ilikuwa sio kwamba ile matatizo ya kukose, bali ya kupate. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Imani zetu hazitokamilika mpaka yale matatizo ambayo yanayotupata katika maisha yetu tutambue ya kuwa na tuamini ya kuwa yale matatizo yalikuwa yasitukose bali yatupate katika maisha yetu. Ndugu zangu katika imani, leo hii tunapatwa na matatizo mengi sana katika maisha yetu, hayahesabiki, kila mmoja anaijua nafsi yake. Unaweza ukapatwa na matatizo ukajiuliza, mimi nasali sunna, nafunga sunna, nasali sala za faradhi, hakuna khairati ambayo yoyote inaonipita katika maisha yangu, nafunga, nasimama usiku tahajjudi kusali, nasoma Qur'ani kila muda, namuomba Allahu jalla jalalu, kila muda nipo katika kheri, natoa sadaka, nawasaidia watu, lakini kuna matatizo katika familia yangu, lakini katika biashara zangu kuna matatizo mengi, lakini katika familia, katika watu ambao naishi nao matatizo ni mengi. Afya yangu haiko imara, kila siku naumwa. Isije katokea ukakata tamaa ukaona kuswali kwangu, kutoa kwangu sadaka, kusaidia watu, kufanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki cha kheri, mimi nafanya bure. Usije ukafanya hivyo. Usikate tamaa kutokana na matatizo unayopata katika maisha yako, au unaumwa sana, au hivi na hivi na hivi katika matatizo. Tambua ya kuwa kadri ambavyo unavyozidi kuwa karibu na yeye Allahu jalla jalalu, kadri ambavyo unavyozidi kujikurubisha kwake yeye Allahu jalla jalalu, he gonna test you, atakujaribu, atakupa majaribu ya kila aina. Na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatukumbusha jambo, anasema inna Allaha idha habba 'abdan ibtalahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mja basi humpa majaribu. Yale matatizo yako ambayo yamekupata katika maisha yako, umepoteza afya yako imara, Kila siku unakwenda hospitali, ulikuwa na mali chungu mzima, umeshuka chini. Ulikuwa na familia, hawapo tena. La, usifanye ukatoka katika njia yake yeye Allahu jalla jalalu. Tambua ya kuwa hiyo mitihani yote inayokupata katika maisha yako ni sababu au ni dalili kubwa kabisa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Lakini leo hii baada ya mtu kupatwa na matatizo anaona sasa Mwenyezi Mungu kanitelekeza. Mwenyezi Mungu mimi naswali kila siku naomba, nini maana yake? Usikate tamaa katika rehma zake yeye Mwenyezi Mungu. Rahmatuhu wasi'atun min kulli shay, rehma zake ni pana kuliko chochote. Zunguka uzungukako hutaweza kuzimaliza rehma zake yeye Allahu jalla jalalu. Huenda wewe kuwa katika matatizo, huenda wewe kuwa katika ile afya yako ambayo unaona inakuumia, yaani unaumwa. Hakuna anayependa kuumwa, sote tunataka afya imara, lakini huenda kule kuumwa kwako ndiyo kheri yako, huenda kule kufilisika kwako ndiyo kheri yako. Huenda mkakipenda kitu kikawa ni shari kwenu ninyi, na huenda mkakichukia kitu ikawa ndiyo kheri kwenu ninyi. Sasa tambua ya kuwa ndugu yangu katika imani, waja wa Allah, matatizo ambayo yanayotupata katika maisha yetu ni dalili tosha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda na anatuthamini na anatuneemesha kwa kila neema. Hivyo basi isiwe sababu ya matatizo tukamkufuru yeye Allahu Jalla Jalalu. Ndugu zangu katika imani, tutambue ya kuwa hata yale matatizo ambayo yanatupata katika maisha yetu, katika yale ambayo yamefichikana na matatizo yametukuta, basi tutambue ya kuwa matatizo hayo hakuna yeyote yule wa kuyaondoa isipokuwa ni yeye Allahu Jalla Jalalu. Allah mtukufu katukumbusha jambo, anasema wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Tambueni ya kuwa waja wa Allah, yale matatizo ambayo tunayapata katika maisha yetu hakuna yeyote wa kuyaondoa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Umefilisika, basi tambua ya kuwa wa kukutajirisha tena si fulani, ni Mwenyezi Mungu. Unaumwa leo, kwenda hospitali ni sababu ya sisi kupata afya, lakini wa kurudisha afya yako ikawa ni imara ni Mwenyezi Mungu. Katika familia yako kuna matatizo mengi, hakuna furaha, kila siku kelele. Kurudisha furaha ndani ya nyumba yako ni nani? Mwenyezi Mungu. Kila siku unapata loss katika biashara yako, input nyingi lakini output ndogo. Wewe kila siku ukifunga biashara zako ni loss, kila siku ukifunga biashara zako ni loss. Wa kuwezesha kupata faida ni Mwenyezi Mungu, si fulani. Watoto hawaelewi skuli, sio kwenda kutafuta njia nyingine, njia ipo rahisi, ni Mwenyezi Mungu, kumwomba yeye na kumtegemea yeye. Kwa hiyo yale matatizo ambayo tunayapata katika maisha yetu hakuna wa kuyaondoa ila ni Mwenyezi Mungu. Na ikiwa tunapata kheri, hakika yeye Allahu Jalla Jalalu juu ya kila kitu, yeye ndiyo mwenye uwezo wa kila kitu katika haya maisha yetu. Na ukiwa ukipata kheri, basi ndugu yangu katika imani, usije ukajisahau kwa kheri ile. Umepata kheri ya familia, umepata kheri ya mali, umepata kheri ya afya, basi usije ukajisahau. Tumekumbusha ya kuwa man kana ma'ahu almal fatasaddaqa bimalihi, man kana ma'ahu alquwwa fatasaddaqa biquwwatihi, man kana ma'ahu almal alilmu fatasaddaqa biilmihi. Mwenye kuwa na mali basi aifanyie sadaka mali yake, mwenye kuwa na afya basi aifanyie afya sadaka, aitumie afya yake katika dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenye kuwa na nguvu imara Basi aipambanie nguvu yake kwa ajili ya kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu. Hebu angalia dini yetu ilivyo rahisi. Hebu angalia vipi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anavyotupenda. Huna mali, una afya, itumie afya yako. Huna mali, una nguvu, itumie nguvu yako kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu. Huna afya, huna mali, una elimu, tumia elimu yako kuwanufaisha wengine. Kwa hiyo hata tunapopata kheri katika maisha yetu isiwe ni sababu ya sisi kujisahau, bali iwe ni sababu kubwa kabisa ya kujikurubisha zaidi na zaidi kwake yeye Allahu Jalla Jalalu. Ndugu zangu katika imani, muumini wa kweli kabisa anatakiwa aamini haya ya kuwa hakuna wa kuondoa matatizo katika maisha yake isipokuwa yeye Allahu Jalla Jalalu. Ndugu zangu katika imani, maisha yetu sisi binadamu ni maisha yenye kubadilika badilika. Ulivyo leo sivyo ambavyo utakavyokuwa kesho. Na hata zile structure za majabali, rocks ambazo zimetuzunguka, miamba mbalimbali, kila siku ambavyo siku zinavyozidi kubadilika, basi zile structure za miamba zinabadilika kutokana na nini? Weathering, disintegration process ambayo inapelekea ile breaking of rocks. Kwa hiyo hata siku zinazidi kubadilika, hata zile structure za miamba zinabadilika. Utakuta leo mwamba uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Na hata maisha ya binadamu basi, kadri siku ambavyo zinavyozidi kubadilika, kadri saa inavyozidi kutembea, basi atambue ya kuwa utakavyokuwa saa hivi saa moja, basi sivyo ambavyo utakavyokuwa saa mbili. Hakuna anayejua saa mbili, saa nane atakuwa vipi. Hakuna anayejua saa tisa atakuwa vipi. Kwa hiyo kila sekunde inavyobadilika, basi na sisi maisha yetu binadamu yanabadilika. Allahu Jalla Jalalu kajalia kanuni ya maisha yetu, kajalia haya maisha yetu ni yenye kubadilika. Allah mtukufu katukumbusha jambo, anasema falan tajida lisunnati llahi tabdila. Basi Allahu Jalla Jalalu utakuta kajalia katika kanuni za haya maisha, katika kanuni za hii dunia ni zenye kubadilika, haziko stable. Basi tambua ya kuwa imani yako iwe imara, amini ya kuwa maisha yako yaliyo leo sivyo ambavyo utakavyokuwa kesho. Leo una mali, sio kesho kama utakuwa na mali. Usijipe guarantee, siri ya kesho unaijua Mwenyezi Mungu. Sisi Waswahili tunasema hakuna mrefu awezaye chungulia kesho. Kesho anaijua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Leo una afya imara, sio kesho utakuwa na afya imara tena. Leo una vipenzi vyako, sio kama kesho utakuwa nao. Leo uko hai, sio kama kesho utakuwa hai. Leo ni fursa adhimu, leo ni neema, itumie, kwa sababu kesho ni siri yake yeye Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, ndugu yangu katika imani, ili imani yako ikamilike kisawa sawa, tambua ya kuwa maisha yetu sisi binadamu ni yenye kubadilika, na hata ukaishi
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam, ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tujifunze na tufahamu ya kuwa maisha yetu sisi binadamu ni yenye kubadilika. Kisa kimoja ambacho kitatukumbusha ya kuwa maisha yetu ni yenye kubadilika. Kulikuwa na watu watatu, watu wanne katika soko moja katika nchi moja wakifanya kazi za kubeba mizigo. Yaani wao walikuwa sokoni pale, kazi yao nafaka zikitoka shambani, wao ndio wanabeba magunia wanaingiza sokoni. Basi wakawa wanafanya kazi ile kwa muda mrefu sana katika nchi ile. Siku moja wamekaa baada ya kazi jioni, wanapiga story. Mmoja wao katika wale wanne akawaambia wenzake, mimi siku moja insha Allah, Mungu akipenda, nitakuja kuwa mfalme wa nchi hii. Wale wenzake wakaona kitu cha ajabu sana, wakacheka sana. Yaani wewe leo hii uko sokoni hapa unabeba mizigo, unalipwa pesa hata shilingi moja yani pesa ndogo sana, hata kwa siku haikidhi mahitaji yako. Huna nasabu yoyote na familia ya kifalme, hujulikani, huna chochote katika nchi hii, vipi uwe mfalme? Akamwambia, Mungu akipenda mimi nitakuwa mfalme siku moja. Akamwambia, hebu niambieni nyote watatu, mimi nikija kuwa mfalme nini niwafanyieni? Mmoja kati yao akasema, wewe ndugu yangu ukiwa mfalme, mimi nataka unipe cheo tu serikalini. Lakini huku wanacheka tu matani kama matani wanaongea, lakini yule alikuwa akiongea anamaanisha kwamba mimi siku moja nitakuwa mfalme katika nchi hii. Wa pili akasema, wewe ukishakuwa mfalme mimi niozeshe tu basi, hamna kingine. Na watatu akasema, wewe uwe mfalme, basi siku ukiwa mfalme nichukue nilete hapa sokoni nipige bakora mbele za watu wote. Huwezi ukawa mfalme hata siku moja. Kweli wakayafunga yale mazungumzo ambao walikuwa wakizungumza. Angalia maisha yetu yalivyokuwa ni siri kubwa. Hata tunavyoishi na watu kila siku, basi tuishi nao kwa uzuri, kwa sababu kesho zetu sote hatuzijui. Leo alhamdulillah unaweza kuwa na cheo kikubwa, lakini yule ambaye yuko chini yako kesho akawa yuko juu yako. Basi siku zikaenda sana, miaka ikapita, wakawa wanafanya kazi ile ile. Katika ile nchi ikatokea vita kubwa. Baada ya kutokea vita kubwa, kukawa na upungufu wa askari, askari ambao watakaolipigania taifa na kulitetea taifa. Mfalme wa nchi ile akaagiza watu watembee katika vijiji mbalimbali, wakusanye vijana imara strong, waje wajiunge na jeshi kwa ajili ya kulipigania taifa lao. Basi wale maofisa wakubwa wa jeshi wakapita sehemu mbalimbali, na katika sehemu ambazo walizopita ni katika kile kijiji ambapo wale vijana wanne walikuwepo. Basi katika wale vijana wanne mmoja akachukuliwa, yule ambaye alisema ana ndoto kuja kuwa mfalme siku moja, na wale wengine wakabakia sokoni pale pale. Kijana yule akaenda jeshini akapata mafunzo imara, akawa ni mwenye jitihada sana katika mafunzo. Hata wale wakuu wa jeshi wakamwamini, wakamweka position iliyokuwa nzuri kutokana na jitihada yake katika mafunzo. Wakaenda vitani, wakapigana vita sana kutokana na ule uimara, ule ustrong wa yule kijana. Basi akazidi kupendwa, akazidi kupanda renki ya jeshini kila siku kila siku kila siku, anapandishwa cheo anapandishwa cheo mpaka akafika katika vile vyeo vikubwa kabisa vya jeshini.
Baada ya muda kadhaa, yule kijana akawa ana cheo kikubwa sana jeshini, akawa na cheo kikubwa sana, akawa anaheshimika katika nchi. Hata mfalme akamwamini sana sana sana, mpaka baadhi ya siri ambazo wengine hawazifahamu akawa anamwambia yule kijana. Angalia maisha yalivyo yanabadilika. Kutoka sokoni alikuwa akibeba mizigo, ikatokea fursa akaenda akapigana, leo hii yupo katika position kubwa kabisa. Ikatokea muda mfalme akaugua sana, na alikuwa hana yule ambaye wa kumfanya kuwa ni crown prince wa kumrithisha ule ufalme wake. Basi akaandika usia, ikitokea mimi nitakufa, basi naomba yule kijana ambaye ana position kubwa katika jeshi ndio anirithi mimi katika nchi hii, au mfalme wa nchi hii. Basi mfalme akaugua kwa muda mrefu sana. Ikatokea bahati mbaya mfalme yule akafariki. Wale royal family wakuja kufungua ile karatasi, anayetakiwa kumrithi ni huyu mkuu wa jeshi, kwa sababu aliaminiwa na siri nyingi za nchi anazijua. Kijana yule akatawazwa kuwa mfalme wa nchi ile. Baada ya kuwa mfalme tu, akakumbuka yale mazungumzo walikuwa wakiyazungumza wakiwa sokoni, walikuwa wakibeba mizigo kipindi kile. Sasa hivi ana maisha mazuri, ana walinzi wamemzunguka, anatembelea usafiri uliokuwa mzuri, anakipata kile ambacho anachokitaka. Baada ya kukumbuka yale mazungumzo ambayo alikuwa akizungumza na rafiki zake, akaagiza watu wake wa karibu, nendeni sokoni, mtamkuta fulani na fulani na fulani kwa hivi na hivi, wote waambieni mfalme anawaita. Imekwenda taarifa sokoni, mfalme anakuiteni. Hawakujua mfalme ni nani tayari. Mfalme anatuita vipi? Wao washasahau kama kuna mazungumzo waliyazungumza siku fulani. Basi wakaenda wakavaa mavazi yaliokuwa mazuri. Tunafahamu sote, ukiitwa sehemu ambayo kidogo mashallah utavaa vizuri, utajiandaa vizuri. Wote wakaenda, wanafika katika jumba la kifalme kuangalia nani mfalme. Ni yule rafiki yao. Wote macho chini, hawaamini wanachokitazama, hawaamini nani kakalia kiti cha kifalme. Akawaambia, mimi ni mwadilifu na ninatekeleza ahadi. Kila mmoja alichokiomba atakipata. Kila mmoja alichokiomba atakipata, kwa sababu nilikuahidini kuwa niombeni chochote ambacho nikiwa mfalme nitakupeni. Yule aliomba cheo akapewa cheo, yule aliomba aozeshwe akaozeshwa, akabakia mmoja macho chini, hana la kusema. Akamwambia, wewe ulisema nikupige bakora mbele za watu mimi nikiwa mfalme. Leo siku imetimia, nimekuwa mfalme, twende sokoni pale pale tulipokuwa tukifanya kazi. Akapelekwa sokoni, akapigwa bakora kama vile ambavyo alivyoziomba yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, maisha yetu ni siri kubwa sana, na siri hii Allahu Jalla Jalalu peke yake ndiyo anayoijua. Allah mtukufu ambaye aliyemtoa Nabiullahi Yusuf ndani ya kisima, akauzwa, akapelekwa jela, kisha akatoka, nini mwisho wake? Kheri kubwa. Allah mtukufu huyu huyu aliyemponya Nabiullahi Ayub, Allah mtukufu huyu huyu aliyemwokoa Nabiullahi Musa, Allah mtukufu huyu huyu aliyemwokoa Nabiullahi Ibrahim katika moto. Vipi leo sisi hatuache? Muombe Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu atakufungulia, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ametukumbusha jambo ndani ya Qur'ani. Wanapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qarib, nipo karibu, najibu maombi ya yule ambaye ananiomba. Id'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitakujibuni. Leo hii una matatizo ndugu yangu katika imani, usihangaike kumtafuta mtu akuombee dua. Muombaji wa dua alikuwa bora kabisa ni wewe mwenyewe. Muombe Mwenyezi Mungu kwa shida zako, kwa matatizo yako ambayo yanakupata.
Mwenyezi Mungu amekuahidi kwamba ukiniomba nitakupa, muombe atakufungulia. Kwa hiyo dua ni kitu muhimu sana. Matatizo ambayo tunayoyapata, muombe Mwenyezi Mungu, mtegemee yeye. Leo hii kwa kumalizia, kwa ufupi kabisa, kwa kumalizia, leo hii sisi tunasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Tunasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukumbusha jambo. Allah mtukufu hakuweka maradhi isipokuwa kuna tiba yake. Tumekwenda hospitali, tumezunguka, lakini bado afya zetu bado. Umekunywa dawa ya kila aina, umepiga sindano za kila aina, lakini bado. Rudi kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini katufundisha? Dawau mardhakum bisadaqa, jitibieni maradhi yenu, ondoeni matatizo yenu kwa sadaka. Ndugu zangu katika imani, mada ni ndefu sana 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 sana, kuisha kwake ni kurefu sana na muda umetutupa mkono. Kwa hiyo kwa haya mafundisho ambayo kwa huu ukumbusho mfupi kabisa, namwomba Allahu jalla jalalu atufanye tuwe ni wenye kuyasikiliza yaliyokuwa mazuri na kuyafuata, na atujalie matatizo yetu ambayo yanayotusibu katika maisha yetu yaondoke, na ajalie kila uzito ambao upo katika maisha yetu uzito huo uwe ni wepesi, na ajalie wale ambao katika ndugu zetu, katika jamaa zetu waliotangulia mbele ya haki, ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na nasi atujalie mwisho uliokuwa mwema. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل من بعده تفرقا معصوما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله ألف خيرا.
Inshallah siku inakuja Sheikh ataendelea.
شكرا.